Yalikuwa ni mafunzo ya maafisa usafirishaji alimaarufu kama bodaboda wilaya ya Ilemela. Ni bodaboda zaidi ya 1000 wameweza kunufaika na mafunzo haya yaliyotolewa na chuo cha Chanila Driving School. Wameweza kuzungumza pia changamoto waliokuwa wakikumbana nayo wakiwa barabarani kabla hawajawa na elimu juu ya mafunzo ya udereva vyombo vya moto barabarani. Jeshi la polisi nalo limeweza kutoa kabisa wito kwa maafisa usafirishaji alimaarufu kama bodaboda kuhusiana na makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya barabarani, lakini pia na wao kama bodaboda wamekiri kuyatenda pasipo kujua.
Kwa majina naitwa Mzee Ibrahim Chanila, ni mkufunzi wa usalama barabarani na pia mwalimu. Sambamba na hilo ni mkurugenzi msaidizi kutoka chuo cha Kirumba Technical na Chanila Driving School kinapatikana Kitangiri. Programu hii ilianza mwaka jana, mpaka sasa tumefikia vijana takriban 1200 ambao wamezaminiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela. Kwa hiyo natoa pongezi pia namwambia asante, aendelee kuwashika hawa vijana ili waweze kupata elimu ya usalama barabarani. Lakini sambamba na hilo, vijana hawa wamepata nini? Tulipokuwa darasani tumejifunza vitu vingi. Kwanza tumejifunza sheria nzima ya usalama barabarani ambayo tulishirikiana na jeshi la polisi kwa kuja kutoa elimu stahiki ya usalama barabarani. Sambamba na hilo wamejifunza swala mazima ya alama za usalama barabarani, wamejifunza udereva wa kujihami na kukijua chombo chao, ina maana waendesha pikipiki.
Michael Muntali, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi na ni in charge wa dawati ya elimu ya usalama barabarani ndani ya mkoa wa Mwanza. Kutokana na ajali za barabarani ambazo zimeendelea kutokea zikigharimu maisha ya Watanzania hususan vijana ambao wameamua kuiona kazi ya bodaboda kama ajira, na sisi kama jeshi la polisi kiheshima kabisa tunatambua hiyo ni kazi na ni ajira. Kwa hiyo tunawiwa kutoa elimu katika makundi haya ya bodaboda kushirikiana na vyuo vya udereva vilivyopo ndani ya mkoa huu wa Mwanza, lengo likiwa ni kunusuru maisha yao. Wakishapata elimu ya usalama barabarani ni rahisi kuokoa maisha yao, kwa sababu washapata weledi, washaelewa nini sheria inataka, nini wanatakiwa wafanye na nini wasifanye wanapokuwa wanatumia barabara. Kupitia kwa mkuu wa usalama barabarani Afande Sande Peter Ibrahim, tumejielekeza kushirikisha wadau mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza kushirikiana na vyuo vya udereva, lengo likiwa ni kuwafuata bodaboda huko waliko katika maeneo yao, kuwapa elimu ya usalama barabarani, lakini kwa kushirikisha viongozi wetu wa serikali kama wabunge, madiwani, ili waweze kuona nafasi ya kuwasaidia vijana hawa, kuwasaidia katika namna yoyote ile kwa kushirikiana na vyuo vya udereva waweze kupata elimu ya usalama barabarani na hatua zote za kupata leseni, ili tuweze kuwa na madereva ambao wamepata elimu na wanaweza kuwa salama wanapokuwa wanatumia barabarani dhidi ya ajali za barabarani. Na sisi jeshi la polisi kwa kushirikiana na taasisi lakini wadau mbalimbali tutaendelea kushirikiana nao bodaboda kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao. Bodaboda afanye kazi katika mazingira ambayo ni rafiki. Mazingira rafiki ni pamoja na kuwa na leseni ya udereva, lakini awe amesajiliwa katika vijio ambavyo vinatambulika kisheria. Lakini bodaboda huyo aweze kuwa anathamini maisha yake yeye. Akumbuke ulemavu hauna mbadala. Mtu ukishapata ulemavu au ukishafariki hakuna namna nyingine unaweza ukarejesha afya yako. Kwa hiyo tunachotaka ndugu zetu bodaboda na jeshi la polisi, sisi wito wetu wafuate sheria za usalama barabarani, zile ambazo zinaelekeza matumizi sahihi ya barabara kwa kufuata kanuni, ili kusudi kuweza kukwepa kupatwa na mkondo wa sheria. Kuendesha mwendo kasi kwa kigezo cha kwamba yupo katika harakati za kusherehekea au katika shughuli za siasa kabla, wakati au baada ya uchaguzi, sisi jeshi la polisi hatuwezi kukubaliana na vitendo hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kali za kinidhamu, hatua kali za kisheria dhidi ya bodaboda wale ambao watakuwa wakitenda matendo halifu ya usalama barabarani kwa vigezo vya nyakati za siasa, kwa kipindi cha kabla, wakati, hata baada ya uchaguzi.
Jimbo la Ilemela chini ya Daktari Angeline Mabula tunatambua vijana hao wamejiajiri, lakini pia wanazo familia zinazowategemea. Mheshimiwa mbunge alipokea kilio kikubwa cha changamoto ya maafisa wasafirishaji kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya masuala mazima ya usalama barabarani. Na kwa kutambua hilo, akiwa mdau mkubwa wa masuala mazima ya usalama barabarani, Mheshimiwa mbunge aliridhia kupitia chuo chetu cha Kirumba Technical College kuweza kuwafadhili vijana wetu wa jimbo la Ilemela. Na leo unapokwenda kuhitimisha mafunzo haya ni ufadhili mkubwa wa Mheshimiwa mbunge walioupata kutoka maombi na kilio kikubwa ya viongozi wao wanaopatikana katika maafisa wetu wasafirishaji katika kanda zetu zote saba ndani ya jimbo letu la Ilemela. Tunatembea na kauli mbiu inayosema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Vijana hawa wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuhakikisha wananchi wetu wanaendelea kupata huduma ya usafiri, na kwa kutambua hilo tayari Mheshimiwa mbunge naye sasa amekwenda kugusa kwa nafasi yake kuhakikisha vijana hawa wanakwenda kupata huduma iliyo bora.
Shukrani kwa wenzetu wa Chanila Driving.
Hata wao wamekuwa sehemu ya kutusaidia baadhi ya mambo ambao kuna changamoto zile za kiudereva, wamekuwa wakitusaidia kwa namna moja au nyingine. Nadhani mmewaona huko wanapambana kuhakikisha kwamba elimu inamfikia kila mtu. Lengo sio pesa, lengo ni kuhakikisha kila bodaboda kupitia viongozi wetu wamepata elimu ya usalama barabarani. Lakini zingine shukrani ni kwake Mheshimiwa mbunge ambaye nimeshasema kwa namna anavyotusupport kutusaidia pale tunapomhitaji, lakini pia wenzetu wa jeshi la polisi tuko 11,824, nishasema mwanzo 11,824. Ukiingia kwenye takwimu huko unaweza ukaona nani ana elimu ya usalama barabarani, nani hana. Nafikiri idadi yetu ni kubwa, japo wenzetu wa jeshi la polisi kila hatua wanafanya kwa eneo lao, lakini kama mnavyofahamu changamoto za kila siku, vijana wanazidi kuja. Kwa hiyo sisi tumekubaliana na ofisi ya Mheshimiwa mbunge, tutakuwa kila wakati tunawaita, tunatoa hiyo elimu kupitia viongozi wetu wa jeshi la polisi na chuo. Mwisho wa siku tuweze kufanikiwa kwenye malengo ya kupunguza ajali Ilemela pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Majina yangu naitwa Elias Thomas, ni mwenyekiti wa umoja wa waendesha pikipiki kanda ya Igombe Kayenze, lakini pia ni katibu mkuu wa umoja wa viongozi wa kanda wilaya ya Ilemela. Sisi kama bodaboda inawezekana tulisahaulika kidogo kulingana labda na majukumu mengi ya kiserikali, lakini baada ya ujio Angeline Mabula ameliona kundi la bodaboda, na kwa kupitia yeye vijana wengi sana wamepata hamasa ya kuingia darasani kwa ajili ya kupata elimu ya mafunzo ya udereva wa leseni, lakini pia kujua taratibu za barabara na sheria zake, ili kuhakikisha mwananchi huyu anapotumia kichombo anakuwa na ule uthabiti wa kujua yuko barabarani na anafanya nini.
Nyinyi bodaboda mmekuwa mkilaumiwa kwa kosa la kukunja plate number, unalizungumziaje hilo?
Ni kweli tumekuwa kwenye hilo wimbi la kukunja plate namba, wengi ni zile akili za ujana ya kwamba kukunja namba ndio ubisho. Hivyo kupitia mafunzo haya tumetambua kwamba plate namba ndiyo inayotambulisha chombo husika, kwa hiyo inapaswa iwe wazi na ionekane.